Kwingineko, wakazi katika kaunti ya Nandi wametakiwa kufika katika hospitali mbalimbali kaunti hiyo ili kufanyiwa uchunguzi wa kiafya, hasa kutokana na ugonjwa wa saratani ambao unazidi kuwa tishio. Imebainika kuwa saratani ya matiti pamoja na saratani ya uzazi maarufu cervical cancer ipo juu na imewaathiri wanawake wengi kaunti hiyo. Viongozi katika kaunti hiyo wamehimiza wenyeji kuchukua jukumu la kukabili ugonjwa huo, ikiwemo pia watoto zaidi ya miaka 9 hadi 14 kupewa chanjo ili kudhibiti saratani ya uzazi.
Ambazo tutakupea na pia upasuaji wenye tunaweza tukafanya ikizidi sana.
We would not have expanded our infrastructure. We would not be where we are today.
Tumekubali maybe wenye wanapima waweke wino kama hiyo ya elections.
Kulingana na studies pia inaonekana kwamba hii cancer in the next tuweza kuvaccinate watoto wetu na wasichana ambaye 9 mpaka 14 years, in the next kitu kama 40 years pengine itakuwa namba 10 katika ile status wakati hiyo prevalence itakuwa karibu namba 10.
So tunaomba wakazi wetu wa Nandi wajitokeze, watembee pale Kapsabet, wafanyiwe screening, wajijue ili tuanze kushughulikia mambo ya afya hao kwa mapema, kwa sababu pia tunajua kwamba kansa ikipatikana ikiwa bado stage 1, 2, 3 ni rahisi kutibu. Ikishafika stage 4 inagharimu sana.
You cannot say that you will die because of cancer because you cannot afford, because all counties are providing screenings. Our mammography machines are underutilized across the country, courtesy of people being afraid to go for screening, not realizing that the earlier the cancer is found, the more successful your treatment will be.
Na kundi moja.